Power. UDA power. Power. Hii ni MDG. Lengo kuu ya MDG ni kuhakikisha kwamba tunalinda na tunatetea serikali iliyopo ya Kenya. Serikali ambao wananchi wazalendo waliamka mapema asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa 8 2022 wakachagua viongozi wao. Wananchi waliamua kwamba watachagua viongozi ambao wataongoza. Kabla ya mwenzetu kutusomea malengo yetu, kiini ambacho tumefungua MDG huku Jacaranda na hapa Nairobi, kwa sababu kuna malengo kubwa kwamba nataka hii MDG itembee kote Kenya nzima, kuhakikisha kwamba vijana wa hapa Kenya ambao tumeambiwa kwamba bottom up. Bottom up ni kuhakikisha kwamba tunataka vijana wale wa kiwango cha chini wanainuka na wanainuka kiuchumi na kiuongozi. Tunataka uongozi ambao utafikia kwa vijana. Tunataka serikali iliyopo kwenye madaraka ihakikishe kwamba hawa vijana wanakuwa empowered. And the government can only empower us if we are united and work in one uniform. We work in one unison and we work working at the same direction. Tutakuwa na malengo mamoja. Kwa hivyo ndio lengo letu kubwa. Kwa hivyo kiini chetu kubwa ama sababu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda serikali na kujibizana wale ambao watakuwa wanataka kutuletea upinzani katika nchi yetu. Tunataka tuwahimiza wapinzani wetu kwamba waheshimu uamuzi wa wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya waliamua kwamba William Samoei Ruto ndiye kiongozi wetu. Nataka kumuelezea William Samoei Ruto hivi nikiwa hapa Jacaranda Ground kwamba sisi kama MDG na vijana wa hapa nchini tutahakikisha kwamba tunakulinda, tunakutetea na tunakusupport in all manner that you need. Hadi 2027 tutatembea safari hii pamoja. Tutahakikisha kwamba hii miradi zote ambazo uko nazo kwa wananchi wa Kenya, they are being implemented. Hii watu ambao wanatupigia kelele ya kwamba hatuwezi ongoza, tunataka tuwaambie kwamba walikuwa na muda wa kuchagua kiongozi wao. Kama wao walichagua kiongozi wao ambao hawakufaa, kwa hivyo wakae watungoje 2027 watafanya uamuzi mwingine tena. Kwa hivyo hawa viongozi ambao tuko nao hapa wote watakuwa na nafasi ya kuongea. Na tutakuwa na briefing kila wakati, kila siku tutakuwa na briefing zetu tukiongea kuhusu maendeleo ambayo serikali inatekeleza hapa nchini. Kwa hivyo kabla hatujasema mengi sana, nataka nimkaribishe mwenzangu hapa ambaye ni Mwangi kutoka Murang'a County ambaye anakuja atusomee. Mimi ni mwalimu kutoka Vihiga County, chairman wetu hapa anatoka Homa Bay County. Kwa hivyo hii si movement ambayo ni movement ya ukabila ama ni movement ambayo iko na lengo fulani ya kutaka kitu fulani. Sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatetea serikali, tunatetea viongozi, tunatetea William Samoei Ruto na deputy wake pamoja na Musalia Mudavadi ambaye ni prime minister wa hii nchi na all cabinet secretaries ambao tuko nao hapa Kenya. Tutahakikisha kwamba we reach out to them to ensure that they empower the young people, they initiate the project that they have for the people of Kenya, they ensure that the young people are getting what they're supposed to get, the economy of this country are being improved, on the livelihood of the people of this country are being improved. That is the main objective of the MDG. MDG power! Power. MDG power! Power. MDG hoye! Hoye. UDA hoye! Hoye. Thank you so much.
Asanteni sana. MDG power! Power. MDG power! Power. MDG power! Power. Iko hivi. Leo ningetaka kuwashukuru kwa sababu leo tuna launch our movement, the movement defending government. Na kwanza kabla niongee mengi, ningesoma yenye tumeandika. Movement defending government. Greeting to all Kenyans. We as the section of Bunge la Mwananchi, we have decided to defend our government and we won't sit down watching our president being abused by some individuals. We have declared that it is time for economic liberation, but not for the petty politics that are being led by Azimio leader Raila Odinga. Therefore, we as soldiers of the government, we are warning those who are threatening the government for their personal interest to stop it and do it for the common mwananchi. We have walked all over the country and we have collected all the views of the Kenyans, and they have said they want maendeleo and not maandamano. As said by some leaders, the youth have agreed to defend the government no matter what it may for their interest.
Yes.
We as MDG, MDG, power.
Power.
MDG, power. MDG, power. We as MDG, we are ready to work with people who are like-minded and ready to support our plan for economic liberation and also to do anything legal to protect our country. We are not political affiliated to any political parties, but we are doing to push our agendas concerning our people of Kenya. So, ningetaka kusema hivi. Thank you. Ningetaka kusema hivi tu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tafadhali wacha kujishusha bei. Kitu inaitwa bunge la mwananchi. Stop getting to bunge la mwananchi. Wewe sio hiyo ligi. And to remind the Kenyans that we need their support. Every youth in this republic wakuje sisi, wakuje pamoja, tushikane, tuelekezane, because we need to support the government for our agendas zifuatwe. So as I speak leo hii, nataka niwaombe wananchi wote kutoka diaspora, kutoka Kenya mzima, to all 47 counties, let's come together, let's tuelewane, tusikizane, to support our government. Pahali kuna makosa tunasema, pahali serikali yetu haijatufanyia tunasema. Asanteni.
Wananchi wenzangu watukufu wa taifa letu tunayoipenda ya Kenya. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwatuanikia yale ambayo tuliwaambia wananchi wakati wa uchaguzi, na kwa sasa wanayaona bayana macho kwa macho. Ni aibu, ni fedheha, tena ni kejeli kubwa sana ya kwamba mtu anayejiita rais ambaye ana mamlaka ya kuongoza nchi hii na kuipa ukweli, hata baada ya mikasa na misuko na jinsia zote ambayo walichukua nao uongozi, bado wanakejeli na kuwaona Wakenya wajinga na wanafiki, na kwa hivyo wanatumia fursa hii kuwakejeli mpaka Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Bwana Rais, kwa kuwa hiyo ndio jina unapenda kuitwa nayo, nitakuita na nikuambia Bwana Rais, tunamjua Mungu zaidi yako, tunamjua Mungu huenda kukuliko wewe. Mungu hafanyiwi visarakasi ambayo mnafanya wewe pamoja na huyo mke wako. Mungu hataki visarakasi, na kama unataka Kenya yetu ipate kulaaniwa kwa sababu yako, jiulize na kumbuka ya kwamba Nebukadneza alitafuna nyasi kwa midomo yake kwa kumkejeli Mungu. Nataka kukuambia ya kwamba Mungu sio rika yako na hachezewi. Wewe unatumia hela mingi sana Kenya hii ya kwamba unaandaa ibada katika taifa yetu, na katika taifa hii kuna Wakenya wanalia, wanakufa njaa. Je, sala hii inaenda wapi wakati Wakenya wananchi wako wanakufa na kuhangaika na njaa? Rachel Ruto, unasema ya kwamba wewe utaomba mvua ishuke. Miujiza hiyo ilienda na Yesu mwenyewe. Wewe ile miujiza unaweza fanya, pengine ukanyeshe kwa nyumba yako. Nataka kurudia na kusema ya kwamba taifa hili ni kuu kuwaliko nyinyi. Muache kumtumia jina ya Mungu. Tunamuogopa Mungu, tunamheshimu Mungu na hatutaki Mungu akatumike katika hizi visarakasi vyenyu. Pili, nataka kusema ya kwamba tafadhali Bwana Ruto, wakumbuke Wakenya maskini. Sisi wote sio matajiri kama ninyi. Sisi wote sio matajiri, hatuna magari, hatulali katika majumba ya kifahari. Na kuambia kwa sasa hivi NHIF card imekuwa as useless as one shilling, imekuwa very useless. Hospitali mingi Kenya hii ukienda kwa saa hii, wakijua kwamba wewe unatibiwa na NHIF, utaangaliwa na kuambiwa kwamba wewe nenda kanunue Panadol pale chemistry, lakini ugonjwa ambayo inakusumbua sio ya Panadol. Bwana Mheshimiwa William Ruto, kama kwa kweli kumwangamiza au kumsurutisha Matiang'i itafanya bei ya unga ishuke, fanya hiyo kwa nguvu, fanya hiyo kwa nguvu sana. Kama uko sure ya kwamba wale watu ambao unapambana nao na kukimbizana nao usiku Watafanya bei ya unga katika nchi hii ishuke. Tafadhali kujia salari yangu, hata kama ni 1,000 nitaweka, nitafuel pikipiki, kimbiza Matiang'i mpaka kwao na ukamshike. William Ruto, ni serikali yako inafanya kazi. Kama kwa kweli Matiang'i amekosa na amevunja sheria hii katika nchi yetu, we have the constitution. We know. Acha kutuanikia meno yako kila mahali, ukienda left right, kama mtu ambaye anachomwa anajua ya kwamba unamsali Mungu. Kuna vitu vingine havitaki ibada. Some things don't want prayers, they want actions. Come out. Mungu, imani, imani, jinsi anavyosema mwigizaji Pastor Kush, sio kusimama mbele ya bucha na kuitisha nyama kilo 2 kuje mfukoni mwako. Tafadhali, tafadhali, hii mikakati ya kutuibia na kutulaghai hatutaki, na tunapeka kikomo katika serikali yako. Ulaaniwe kama kwa kweli unakejeli Wakenya. Sala hizo na machozi za Wakenya maskini ikawalaani pamoja na ufalme wenyu wote. Asante.
Honorable members,
Order, order members, order members, order members.
honorable members, ni siku njema. Mungu ametuwezesha kama wabunge tukutane hapa ili tuongea kuhusu hizi mada. Hizi mada yenye tunazungumza juu yake siku ya leo ni swala tata ambayo inastahili tuangalie zaidi, kwa sababu katika Kenya kuna uzoefu ambayo imeendelea kwa Kenya ambayo tusipoangalia na tuifanye kwa bidii, tufanye njia yoyote lile ya kuibadilisha hili jambo, hata election yoyote itakapoitishwa na iendelee, bado tutaendelea kuwa na shida. Nikiangalia mada number 1 ambayo tunaongea juu yake kuhusu Raila Amolo Odinga, according to the mwenye alipiga whistle, wanaita whistleblower, mwenye aliongea alisema ya kwamba aligana 8.2 in hali wakati election Chebukati alituambia vitu vingine ambaye haifai kutamkwa mbele ya watu kama hii siku ya leo. Kwangu mimi nataka niambie Raila Odinga kwanza, lili jambo imefanya tumeumia wengine, wengine hata wamepoteza maisha yao tangu Raila aanze kusimama kuongozi ya hii nchi. Kwa hivyo hii kitu inaniumiza moyo na inaniumiza kila wakati, na hata wajukuu yetu, hata watoto wetu wanapata kuumia. Ikipitia hii 8.2 milioni yenye tulipigia Raila tukampea kwa ukweli, alafu inaenda inachukuliwa na mtu mwenye alikuwa na milioni 5 ndiye anaapishwa kama president. Tunaona uchungu ambaye haiwezi kaisha haraka, ni kidonda sugu yenye haiwezi kapona. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga, leo nataka nikutumie ujumbe nikiwa hapa Jacaranda. Nataka this time round, hakuna haja kurudi nyuma na kuacha hii kitu. Tafuta mbinu yoyote lile, hata kama ni msituni. Tafuta mbinu yoyote lile, hata kama ni kutupea bunduki utupatie. Tafuta mbinu yoyote lile. Mimi ndio ninaongea, sio wewe.
Order. Order, order.
Anipatie mimi, anipatie mimi, hata kama kuna nini, to defend our democracy.
Order. Hey, order, tafadhali. The member is on the floor. You have your own time and you will be here to speak. Kindly give him time.
Wanjala, you are here.
Utapewa time.
Naomba nipewe kuanzia urujire, kisu, mawe na hata bunduki. To defend naye democracy yetu. Kwa sababu gani tunasema to defend democracy yetu? Itakuwaje kila wakati tunapiga kura na mtu mmoja anachukua kura yetu kila wakati na anaenda naye hivyo na anaapishwa na anatuongoza hivyo hivyo? Raila, sisi tunalala njaa juu ya kukupigia kura. Amua, wacha uoge. Sisi tunalala njaa, sisi tunalala njaa. Wanjala alilala njaa na anaongea hapo nyuma. Sisi tunalala njaa. Kwa hivyo amua haraka haraka iwezekanavyo tupate kujua ni njia gani tunafuata. Tunaumia, watoto wetu hawaendi shule saa hii. Ukiangalia watoto wenye raundi wameenda shule ni wachache compared na hizo mwaka zingine, kwa sababu ya hii ukora. Watu wanaendelea kuumia kwa ukora. Amua Raila mara moja, Umri yako sasa hivi huwezi karudi uzaliwe tena, umesha kuwa mzee. Amua mara moja turudi na hii story ishe once and for all. Huwezi ukarudi kwa tumbo, amua.
ODM parliament leaders disobeying Raila by opposing officer.
Mambo ya kucreate opposition office in the parliament, ikiwa wabunge wa ODM wanaona haifai, shauri yao. Ruto kama anataka kucreate hiyo na alipinga kupitia BBI, shauri yake. Mimi ile kitu nataka uondoke haraka iwezekanavyo, Raila achukue post yake ambaye ni president, sio kucreate post ya opposition leader. Hatukupigia hiyo kura, tulipigia Raila kuwe president. Kwa hivyo hiyo nonsense una create is for yourself, not for Raila.
The current proposal Raila and Gor Mahia. But the current president opposed BBI. How is he planning to bring back opposition? Ofisi imepotelea na Raila and Gor Mahia sasa ndio imebaki.
Kwa hivyo mimi nikiongea, nikimalizia, natuma ujumbe yangu kwa Ruto mwenyewe. Ruto, kwa leo unaitwa president ya nchi. Ruto, unajua from 2007 ni nani alikutrain kujua kuongea vizuri? By 90s ulikuwa unakaa pamoja na Biwott na Moi, unajua vizuri mwenye alikuwa anapigana ili watu wakawe na freedom of speech haikuwa ni wewe. Wewe ulikuwa unatulia pale tu ukingojea nyama ianguke urogote. Juzi ulituambia kama mko na Uhuru Kenyatta ya kwamba unajua kutulia. Ulitulia, lakini ulipiga kelele nyingi sana, ulipiga kelele nyingi sana. Hata wewe kaa ready, kwa sababu Gachagua atakupigia kelele the same vile ulifanya, lakini ondoka upesi, uachie Raila nafasi yake. Timu ya Gor Mahia, timu ya Gor Mahia pamoja na Raila, bwana Raila Amolo Odinga, mumejua mulitoka wapi na mnajua mnaenda wapi. Kwa hivyo lengo lenyu yote ni kuhakikisha nisikuwe na hasira vile nilivyo naye siku ya leo. Kama bado saa hii nikiangalia Gor Mahia naangalia naona haiendi vizuri vile nataka. Nikiliangalia uongozi ya nchi sioni ikienda vizuri vile mimi nataka. Kwa hivyo nikimalizia nasema hivi, Ruto ondoka haraka, uachie Raila mwenye alishinda uongozi ya nchi aongoze. Asanteni.
Sema
Umekalia kiti ya Raila.
unakalia kiti ya Raila na tutawaachia wewe, tutapatia mara moja na Raila atakuwa kwa hiyo kiti. Wabunge hawezi kupitisha BBI ama sheria yoyote bila wananchi. Wananchi sisi wananchi ndio tutapitisha hiyo vitu ambao unanunulia wabunge ati aende apitize upate kufinya sisi bila unafinya sisi. Saa hii hatuna chakula, tunalala njaa, hakuna kazi na tunakaa na bibi kama bibi analea. Tuwezi kubali. Jacaranda oye! Hatutakubali na tutakataa, na tutakataa. Unaona Raila sasa, unafikiri Raila anataka usalamiane? Mambo ya wasalamu vile alisalamiana na Uhuru, hiyo sasa kwako hakuna, sahau. So unaona Kisii vile iliwaka, na hata hapa Jacaranda ilikuwaje? Moto. Na mimi Maurice Ogolla ambao nilianza kupigania multiparty ambao Ruto akapata njia ya kufunda chama yake ya Ulubaro. Hiyo chama ya Ulubaro hii mimi ndio nilipigania na watu wengine hapa Kenya mpaka wakati hiyo balozi ya Uingereza ya Amerika aliunga sisi mkono, lakini Waingereza alikataa. Nikaenda na mayai huko na machunga ya ndimu nikapiga piga hiyo ofisi yao, hao akatoroka akaenda ng'ambo ile. Na Armstrong ndio alikuwa balozi ya Amerika. Hata mtoto yangu iko ambao kwa bibi yangu iko kwa Raila anaitwa Armstrong Lee. Kwa sababu ya hiyo Armstrong tulikuwa tunaanza maandamano ya House kama tunateremuka na yeye tunaongea na yeye hapo kwa ofisi ambayo ilipigwa na bomb plus. Sasa ujue Ruto, wakati hiyo ulikuwa nasikia mzuri sana kwa sababu wewe ulikuwa na Moi na sisi tulikuwa tusikii mzuri, na sasa tulikuwa tunafikiria wakati utaiba kura utampa tusikie mzuri, na ndio sasa tunalia tunalia tunalia. Unaenda kuomba ati unaita wale wa kanisa ati mvua anyese. Mvua ilinyesha? Mvua hakuna. Sasa mi nasikia kama Raila ameita mkutano yake pia hapa hapa town, unaanza kulia ati tutaiba vitu. Hakuna njia ambayo tutafanya kuiba vitu, tutaenda kwa hiyo, unajua hapo ndio takuwa tena moto ingine, sababu watu watakuwa wengi kushinda vile ulikuwa naita watu wakati ya maombi, na alikuwa maombi fake, mbwa hakuna. Lakini Raila Odinga, mimi naongea na wewe, mimi Morris Ogola, unajua vile ulikuwa nabeba mimi na gari yako, na unajua vile Ida alikuwa nabeba mimi na gari yake. Sasa mimi naomba nyinyi, wewe Raila Odinga, ukumbuke Morris Ogola ambao ulikuwa nabeba na gari kutoka Runda mpaka Dasol area kwa kampuni yetu. Mi naomba wewe unisaidie, watu pia aone Ogola umesaidia, kwa sababu Ogola ulikuwa naye ukabambana, mi nikabambana mpaka nikatoa Raila kwa detention. Ilikuwa kazi ngumu zaidi, na Jaramogi ndiye alimwambia onganiza vijana kutoka Kibera na onganiza kijana kutoka Mathare, uonganiza kutoka Kayole mpaka Kariobangi. Tulipigana kufanya maandamano kabisa mpaka ukatoka jela. Mtu kama anatoa wewe kwa jela, vile nilitoa wewe, Ida ndio alikuwako. Mi nilienda mpaka kwa nyumba yako huko Kileleshwa, kama napelekwa. Nilipelekwa ndio nione nimetoa ile mtu nilikuwa napigania atoke kwa jela. We ulitoka kwa sababu tulitoa we na Anyona na tulitoa we na Matiba na tukatoa wewe na Charles Rubia, na alikuwa ni kazi ngumu. Sasa mimi Jacaranda, wabunge wa Jacaranda oye!
Order, order, order.
Wabunge ya Jacaranda oye! Tunataka Raila pia asaidie Morris Ogola, ionekane Jacaranda pia Raila amechukua mtu akasaidia kama Morris Ogola Oloo. Anajua mimi na anajua kabisa kabisa. Asanteni sana, wacha ni
Up to 2018 nimekuwa nikifuata Raila kila mahali, lakini kuna 2013 wakati alitoka US, kuna kitu ilikuwa inasemekana, tulikuwa tunasemanga baba while you are away. Wakati alirudi, nilikuwa nafanya kazi industrial area. Mimi nilitoroka kazi nikienda huko juu, nilikuwa nasikianga Raila akiongea, mimi nilikuwa nasikianga tu kwenda penye yako, kazi yako ikae. Mimi kutokea hiyo wakati,
Order. Order. Order.
mimi kama Pinto kutokea hiyo wakati Nilikuja tukaitwa hapo mahali inaitwa Uhuru Park, tukaambiwa tunaenda State House 2014. Wakati Raila alikuja akaongea, tukajua baba, ukimaliza tunaenda State House. Na hiyo siku hata town hakuna business yoyote ilikuwa inaendelea, ilikuwa duka zote zilikuwa zimefungwa. Wakati walitoka tuliona magari zinaenda uphill na spidi yenye hata sisi wenyewe wenye wako na mguu hatungeweza kuwafuata. Wakaenda wakapotea, ilibidi kila mtu utafute penye unaenda. Lakini kutokea hiyo wakati tena tumekuja tena 2017. Kufika 2017 tukaambiwa tena tuende tuapishwe, tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga. Hiyo ilikataa. Kwa ule mtu anasema Raila Amolo Odinga anaenda kuapishwa, hiyo ni ndoto kwake. Hapo nitamaliza hapo, nirudi kwa Gor Mahia. Raila Amolo Odinga, hizi rali zenye unafanya inatuangamiza sisi kama watu wa Gor, na inatuangamiza kutokea hapa,
Order, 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 order. Order.
inatuangamiza, inatuangamiza.
Order. Huyu jamaa hata mwenyewe mada order. Order. Swali. Swali.
Ndugu yangu, hiyo iko kwa mada, hiyo iko kwa mada.
Order. Swali, swali.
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 Ya Migori.
Order, order.
Swali, swali. Mr. Speaker, ndugu yangu kwa floor.
Yes. Order.
Swali yangu ni hii. Memba amesema rally ya Raila inawaffect kama watu player wa Gor Mahia. Amekuja akakubeba kwa lazima akupeleke kwa rally ama ulienda mwenyewe?
Sawa, ukitaka kujua penye nataka kuelezea, weenda ukae ndio usikize.
Nijibu swali. Nijibu swali yangu. Alafu utoe hii nguo.
Nitakujibu kutoka kwa ile kitu nitakuwa ninaongea.
Utoe jezi. Utoe jezi.
Sasa wana media na wenye wako hapa, wananchi wa Jacaranda, hii kitu inatu affect kutokea hapa. Raila Amolo Odinga mwenyewe yeye ako kwa hiyo ofisi ya Gor Mahia, yeye ako kwa hiyo ofisi ya Gor Mahia, ako hapo kama kiongozi. Wakati Gor Mahia wanacheza, wakati wa Gor Mahia walikuwa wanacheza na AFC Leopards, wakati Gor Mahia walikuwa wanacheza na AFC Leopard, alikuwa ameita mkutano hapa Jacaranda. Wakati juzi Gor Mahia walikuwa wanacheza tena akaita mkutano. Leo Gor Mahia walikuwa wanacheza na
Order. Haiwezi, utaongea kesho.
leo Gor Mahia wanacheza tena akaita mkutano, na kule penye anaita mkutano ndio wale wafuasi wa Gor wako wenye wanatoka kwa kila branch zote wa Gor Mahia wanatoka Kisumu na huku. Lakini kutokea leo tunataka kuambia hata Jaro Soja mwenyewe ametutuma na akasema una interfere na
Order. Maliza time. Next speaker.
Na wenye wanabunge wote waliomo ndani. Nitaenda direct kwa mada. Na mimi kuna siku nilisema hapa, Ruto wewe ni maid kwa hiyo ofisi ya president. Na hamkunisikia. Kwa Raila, ukiangalia vile kura ilipigwa, Raila alishinda Ruto mbali sana. Hiyo kiti amekalia si yake. Na bado narudia. Nilisema Ruto ni maid kwa ofisi ya president. Alitumwa pale aende apanguze viti, atafute hiyo sword aweke mahali pazuri, mwenyewe anakuja kuichukua. Na wakati kuchukua hiyo sword ama kuchukua uongozi imefika. Kwa hivyo mwenye bado anasema ana taswishi yoyote ati kwamba Ruto ni president kwa hii nchi. President Raila Amolo Odinga, na siku ya kuingia kwa hiyo ofisi imewadia. Ni kama unaona mvua inakuja, unaona pale mawingu pale, mawingu, dalili ya mvua ni mawingu. Na inafika wakati mvua unaona hii mvua itanyesha kidogo. Na ukisimama tunatembea, hiyo mvua itanyesha na mawe. Hiyo mvua itanyesha na mawe. Mimi sikulala njaa. Kama ulala njaa kwako, hiyo ni yako, my friend.
Order.
Mimi niko na pesa, hata sasa naweza kununulia chakula.
Order.
Mimi nina pesa sio ya Hustler Fund, nina pesa ya Azimio. Kwa hivyo siku ya nyani kukufa Miti zote zinateleza. Kuna mwanasiasa alisema ya kwamba sisi kama wanasiasa tunakaa kama masetani. Ukiangalia Biblia kuna mahali wezi nasema ya kwamba kuna wakati itafika masetani wataingia kwa makanisa, wataanza kuvuruga amani. Kwa hivyo wakati wengine wanatafuta maombi, wanaenda kuomba, sisi tunapanga jinsi Raila Amolo Odinga anaenda kuingia State House. Mpende msipende, na atubaduki. Na nataka niambie Raila Amolo Odinga, kuna mwenzangu amesema hapa atupee bunduki, wengine wakazusha. Mimi ni mmoja wao pia, tupee na yeye, tupee mimi na yeye tuingie, hata kama ni wapi tutaenda. Mwenye atabaki atabaki, kama ni kukufa nitakufa on the line of the duty. Yes, nitakuwa kwa duty, napigania nchi, haki. Kwa hivyo kama wewe ni soja, follow orders. Na sisi Raila Amolo Odinga ni chief commander, akisema tuta follow the orders. We are ready to follow the orders of Raila Amolo Odinga. Office ya position hiyo ni Ruto alikuwa anajitengenezea kwa sababu anajua mali amekaa si mali pake. Bwana huyu jamaa anapigaga hesabu na naonanga jinsi anaenda afai. Kwa hivyo hiyo ofisi hata kama anataka kuweka, mimi sioni shida watu wanabishana tumeona anataka. Hiyo ni ofisi yake. Mtu akitengeneza nyumba yake, mwache atengeneze nyumba yake amalize. Yes. Kwa sababu because yeye anasema bado narudia. Ruto, hiyo ofisi, hiyo State House ulitumwa uende wa range vile mwenyewe atakuja kukaa. Wewe ni maid. Mboch anatumwanga kama mtu anataka kuingia kwa nyumba, anaenda panguza ile nyumba, apange mpaka viti, atandike kitanda, aweke mpaka penye gasi itakuwa. Hiyo ndio kazi ulienda kufanya hapo. Mwenye hiyo nyumba ako njiani na anakuja kama radi. Leo ako Kisumu, nchi imetetemeka. Jana alikuwa Kisii. Tunakuja. Nataka nikuambie Ruto, Raila Amolo Odinga is the president of the Republic of Kenya. Kama mnataka kujua huyu Ruto mwenye anajiita president amechanganyikiwa. Wakati BBI Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta waliform BBI, akasema kama hiyo reggae ndio wanaongelea itastopiwa. Tulikubali lijemanza. Lakini je, wewe kuchanganyikiwa akili ama ni busa mingi umekunywa ama shida ni nini? Saizi ndio unaangalia kwa ile BBI kuna vitu ilifaa zikue, ndio unataka tena uzirudishe. Kwani enda udanganye wenye unazoea kudanganya. Kuna place unajua ukienda na propaganda zako watakusikia. Lakini saa hizi pia wameanza kujanjaruka. My friend William Ruto, jipange sawa sawa. Bana, nataka niwaambie kwamba politics na football wapi na wapi. Wewe ukisema ati Raila ina affect aje Gor Mahia wakienda kucheza, ni kama unaambia bwana a player na politician wapi na wapi usaipata wapi na wapi? Huh? A politician that game and a player Bwana, watu wa Gor wafanye kazi yao, wacheze mpira, wawache Raila afanye kazi yake ya politics. Kwa hivyo mimi sioni affection yoyote hapo. Mwenye anafeel kwamba hawezi aende kuona mpira, aende kwa politics, kwa rally. Mwenye anajua hawezi enda kwa rally, aende watch mpira. Zote ni Gor na Raila. Wao Gor ilianzia huko Nyanza bado. Lakini Raila alijitolea, yeye alijitoa kama politician. Hawa maplayer wameona wao ni maplayer. Hapa kuna maplayer wengi. Kama unaona rally ya Raila ifai kuenda, si uende uone mpira. Kwa hivyo Mr. Speaker, kulinganisha football na politics ni kama unalinganisha sijui nikuambie aje. I'm sorry for that.
I'm going to pick the next round.